Juni 28 mwaka wa 2025, Chama cha Mapinduzi kilitangaza kufunguliwa kwa pazia la kuchukua fomu za kutia nia ya kugombania ubunge, udiwani, lakini pia ujumbe wa baraza la wawakilishi katika majimbo tofauti tofauti na kata tofauti tofauti. Tumeona hivyo na mwisho ni Julai 2 mwaka huu wa 2025. Kuna wale ambao wamechukua fomu au wametia nia, tumewaona hadharani ambao wamejitangaza, lakini pia kuna wengine chini kwa chini, si ndio? Na miongoni mwa wale ambao wamechukua fomu hizo au wametia nia hizo, kuna ambao ni wasanii katika upande wa muziki, lakini pia kuna wasanii katika upande wa uigizaji, lakini pia kuna wadau mbalimbali wa burudani ambao wamechukua fomu hizo. Sisi leo kwenye recap tutadili na wadau hawa wa burudani, tutazungumza vizuri kabisa wao kuchukua fomu hizo ama kutia nia katika udiwani, ubunge na maeneo tofauti tofauti, picha yao iko vipi kwa jamii, lakini pia ina relate vipi kwenye burudani kwa ujumla nchini hapa na namna ambavyo watu wanaichukulia hivyo. So tutazungumza hayo. Hii ni recap na SnS. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Yuko hapa Chris Favors, yuko Janman Jacob, mwite yeah.
Jacob, sio Jacobo. Jacob.
Ndio hiyo nikopo naenda huko Jacob, yes.
Yeah.
Lakini kinyumbani nyumbani watu wanapiga Yakobo, Jacobo hizo, lakini anapenda umuite Jacob, ndio Janman.
Yeah, Yakobo. Yakobo. Jacob. Jacob. Jacob.
Oh yeah, uko fresh.
Yeah.
Yep.
Shwari.
All good.
Mm-hmm.
Bana, unaendelea kupakua SnS Premium kule kwa ajili ya kupata vitu vingi sana ambavyo vitafanya siku yako ama uendelee kupata madini ya kutosha kila siku. Unataka simulizi za kutosha zipo. Unataka kuwafahamu watu mbalimbali mashuhuri, taarifa zao ziko kule na kujua mengi, lakini pia habari mbalimbali, hadithi na vitu vingine vingi kweli kweli. So nenda App Store pamoja na Playstore, pakua SnS Premium uendelee kuenjoy zaidi na zaidi. Okay, tumezungumza hapa kwamba tutaangalia kuhusiana na wadau mbalimbali wa burudani ambao wamechukua form au wametia nia. Tunaweza tukapitishana kwa wale wachache ambao tumeona wakiwa kwenye page mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Nimemuona Mkojani, huyu ni mchekeshaji, mwigizaji kutoka Bongo Movie, ametia nia ya ubunge jimbo la Temeke. Yeye anakuambia fukuza majizimu, chama tuna watu. Umeona? Lakini pia katika upande pia wa burudani tutaenda pia hata kwa baadhi ya watangazaji, si ndio? Tumemwona Hashimu Ibwe, huyu ni mtangazaji, afisa habari pia wa Azam FC, amechukua fomu ya ubunge pale Mwanga. Lakini pia ukiacha hivyo nimemwona Romy Jons, huyu ni DJ, lakini pia ni vice president pale WCB Wasafi, amechukua fomu ya kugombania ubunge Mbagala, umeona. Lakini ukiacha hivyo tuna Shetta Sherere Sherere amegombea udiwani kata ya Mchikichini Ilala huko, sawa eh? Lakini pia nimemwona Baba Levo Bilevo Ba, mtaalam fundi majumba, alishasema mapema sana hata kabla pazia halijafunguliwa. Kigoma mjini ametia nia kule ubunge. Lakini pia ukiacha hivyo Shilole yeye amechukua fomu ya ubunge viti maalum Tabora. Lakini pia kuna hawa ni ndugu zetu wanahabari, nimemwona Shaffih Dauda amechukua fomu ya ubunge Temeke. Lakini pia Salim Kikeke amechukua fomu ya ubunge Moshi Vijijini. Haji Manara amechukua fomu ya udiwani Kariakoo. Dogo Janja Janjaro kutoka Ngarenaro Republic amechukua fomu ya udiwani Ngarenaro. Lakini pia nimemwona Mami Baby, yeye amepeleka amechukua fomu ya ubunge viti maalum Tabora, si ndio? Lakini pia ukiacha hivyo kuna Mboni, yeye amechukua fomu ya ubunge viti maalum Handeni. Wako wengi kweli kweli. Shilole pia nimeshamtaja hapa, na tumeona maoni tofauti tofauti ambayo yapo wakitangazwa hawa wadau wa burudani, si ndio? Iwe ni wasanii wa muziki, waigizaji, wa watangazaji, tunaona namna ambavyo inachukuliwa. Tukianza na Chris, kwako umepokeaje kuona watu kutoka upande wa burudani na watangazaji kama hivyo wamechukua fomu?
Well, nafikiri ni mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea kuonekana kwa sababu ukiangalia kwa miaka ya nyuma mwamko wa siasa kwa wadau wa burudani, muziki, sijui watangazaji ulikuwa ni mdogo sana. Ukitafuta wasanii wa kwanza wa kwanza kuingia bungeni utamtaja Sugu, kina Profesa, umeelewa? Wasanii walikuwa hawaangalii kama ni sehemu ambayo maybe wanaweza wakafikiria kuitumikia, kwa sababu kuwa mwanasiasa maanake unakubali kuwa mtumishi wa umma.
Na nyadhifa ambazo wanazigombania, ubunge, sijui diwani, ni nyadhifa kubwa sana.
Sana.
Diwani na maana wewe ni kiongozi wa kata nzima ukiwakilisha wananchi, mbunge jimbo zima ukiwakilisha wananchi, jimbo ambalo lina mamilioni ya watu. Sasa unaona mwamko huu hapa nafikiri umekuja kutokana na sasa hivi siasa imekuwa ni issue ambayo inazungumzwa sana pengine tofauti na ilivyokuwa zamani. Mijadala, wasanii pia wanahusishwa, wasanii kutokea kwenye majukwaa ya kisiasa. Nafikiri ni vitu ambavyo vimewafanya waone kwamba yes, kuna uwezekano wao pia kuweza kuwa watumishi wa umma. Lakini kuna jambo moja ambalo nafikiri nimeliona kwenye wengi ambao wamechukua fomu msimu huu hapa. Wapo wasanii ambao walishaanza kujihusisha na siasa muda mrefu, kutengeneza mazingira, kuelewa siasa inataka nini, kujumuika na kwenye mambo ambayo yanahusiana na wananchi na vitu vingine. Kweli wao walikuwa, kwangu mimi naona walikuwa wamejiandaa tayari. Mtu kama Shetta mtoto wake pia nafikiri ni kiongozi kwenye wale nini chipukizi CCM.
Ndo chipkizi kiongozi pale juu.
Yeye mwenyewe pia umeona namna ambavyo alikuwa na harakati za kisiasa muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu kama Shetta nisingeshangaa wala sijashangaa kumuona ameingia kwenye masuala ya siasa, like kugombea. Na unaona hajataka mambo mengi, ameenda kutafuta nafasi ya udiwani, of which possibilities za kupata ni kubwa ninavyoziona, kwa sababu tayari ashaanza kuonekana akijihusisha na masuala hayo ya kisiasa. Kuna baadhi ya watu ambao nimeshangaa, sijawahi kusikia wakifanya mambo ya politics, ila boom, leo nakuta wamechukua form.
Umemuona.
Sio mbaya kwa sababu ni uhuru, kila mtu ana uhuru wa kuchukua form na kutia nia.
Form na kutia nia.
Lakini jukumu linabaki kwa wajumbe ambao kwa taratibu za Chama cha Mapinduzi watu mtachukua form, baada ya hapo wajumbe ndo wanapitia yale majina na kuyapitisha kwamba jimbo hili tumempitisha mtu fulani atuwakilishe kama chama. Kumbuka kile ambacho kilitokea kwenye uchaguzi mkuu uliopita, wasanii waliamka pia, baadhi waligombea mpaka ma MC Pilipili, nakumbuka kina Mwijaku, kina nani hawa wengi waligombea. I mean walitia nia.
Mwijaku sio mara ya kwanza hii.
Sio mara ya kwanza, yes. Na kipindi kile alichukua Kawe, nafikiri ilikuwa ni Kawe.
Oh.
Ilikuwa ni Kawe
Sasa hivi ni Mvumero huko.
Morogoro.
Mvumero, yani ana mama majimbo. So alikuwa speaker. Oh yes. Umeona sasa alikuwa ni uniform ya speaker. So ninachokisema ni kwamba wasanii ama wadau wa entertainment, burudani, kuingia kwenye mambo ya siasa tuliona pia kwenye uchaguzi uliopita. Ingawa wajumbe walitekeleza majukumu yao, kwa sababu wajumbe wale ndio wanaofahamu ni wakina nani ambao wanaweza wakaihudumia jamii inayowazunguka. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo mtu leo hii uwezo ukawa umekaa zako unaishi zako da, wewe sijui ni unafanya mambo fulani, leo kwa sababu una umaarufu eti ufikirie kwenda kugombea, kuvamia jimbo, uchukue fomu ukagombee. I believe wajumbe ni watu ambao no, mimi nasema tu kwa sababu ndio reality kilichotokea msimu uliopita
Usiharibie, usiharibie, usiharibie.
Yeah.
na kiona pia kikitokea msimu huu hapa.
Usiharibie. We.
Si waharibii, lakini nakiona pia kikitokea msimu huu hapa. Watu wanashindwa kuelewa. CCM ni chama ambacho waga kinatengeneza watu wake. Yaani kina watu ambao kimewatengeneza wamekuwa kwenye chipukizi sijui na nini nini. Yaani hawazukagi tu, yaani viongozi waga hawakurupuki from nowhere. Umeelewa? Ni chama ambacho kipo kwa madarakani kwa muda mrefu. Kwa kimekuwa kinatengeneza watu kwenye mfumo wa viongozi, watu wanapitia mpaka masomo, sijui kujifunza uongozi na vitu gani. Ndio maana unakuta kipindi uchaguzi uliopita wengi walipigwa chini kwa sababu sio watu ambao wanatambulika kule, ni maarufu kwamba Tanzania na wajua na nini.
Lakini wajumbe sasa.
Lakini je, jamii ya kule inawafahamu? Wewe tukikuuliza leo hata mtaa huu jimbo hili lina changamoto gani unajua?
Eh bana.
Au tu kwa sababu umeona fursa unataka kwenda kugombea. So ni haki yao, wana haki, lakini wajumbe nafikiri ndio watu wa msingi ambao dakika za jioni sana wao wanakuja kutoa majibu ya kwamba okay, hii ni sawa, hii sio sawa, hii ni sawa, hii sio sawa. Kwa kwangu mimi naona ni kitu kizuri, wamekuwa na huo mwamko. Ila ndio hivyo, ukiniuliza maoni yangu ambayo sitataka kuyasema hapa nisije nikawaharibia, kuna wengi naona hawafiti.
Nani umesema kuna watu ambao umewaona tu vup, unajua umetolea mfano wa Shetta, si ndio?
Romy Jones, ushawahi kumsikia anajihusisha na siasa?
Romy Jones umeshtuka. Nasema Romy Jones.
Romy mimi nimeshangaa kwa nini ameenda kugombea. Sijawahi kumsikia ama hata siku moja ameenda mambo ya politics. Zaidi tu labda kwenye majukwaa uchi ni wasanii wengi wanafanya yeye kama DJ kupiga na nini majukwaa ya kisiasa. Lakini mtu kama Shetta ambaye alikuwa anaingia front anafanya sijui mambo gani ya kijamii, sijui vitu gani, kumsupport mtoto wake na mambo ya chama. Romy sijawahi kuona akifanya hivyo. Nimetolea tu mfano.
Yeah, mfano na ameenda kwenye level ya ubunge.
Ubunge, umeona jambo kubwa sana. Bora hata angeanza udiwani.
Asema Shetta ameenda sehemu nani?
Aya, mtu kama Mwijaku kwao ni Kigoma, si ndio?
Yeah.
Kakulia Morogoro, sijui, I don't know.
Kaenda kugombea Morogoro. Sasa
Na mwanzo alionyesha kama anataka Kigoma, yeah.
kwenda Kigoma. Sasa mtu kama huyu, Mwijaku is my friend. Lakini tunaweza kujiuliza, Mwijaku, unajua changamoto za Morogoro Mvomero? Unazijua?
Atakwambia amekuwa kule.
Aya, amekulia sawa. Je, unashinda huko? Yaani like unajua dunia inabadilika. Hashindi Morogoro. Utamwona labda anakwenda Morogoro kipindi cha Idi sio na nini zile kutembelea familia. Unajua changamoto za watu wa Morogoro. Kwa hiyo sijui, nafikiri wajumbe wanajua nini wanatakiwa wakifanya.
Huyu jamaa kawabana sana wajumbe.
Wajumbe ndio watu wa muhimu sana kwenye hili.
Ukimsikiza vizuri Chris, ukiachana kwamba anajua burudani vizuri, lakini hapo mimi nimempicture kama mwanasiasa, yaani mtu ambaye anaifuatilia siasa vizuri, anawajua wajumbe, anazungumzia matatizo ya watu, namna ambavyo watu ambao wametia nia connection, je, wana connection na mazingira ambao wanataka kuchukua nafasi kwenye ngazi ya udiwani na ubunge.
Yeah.
Huenda kuna kitu pia kwa baadaye nakiona.
Au sio?
Yeah, kwa upande wako vipi Tukuyu hata 2035 30 huko?
Sio mambo yangu hayo ndugu yangu.
Ah, baba mi
Kwenye masuala ya ubunge watu wakutoe.
Politics sio vitu vyangu.
sasa unajua hizi
Mi baadaye sana.
Anyway, you never say never, wanasema huwezi kujua
mambo ndio nachokisema
Yeah.
maisha yatakupeleka wapi baadaye, umeelewa?
pia. Yeah.
Yeah.
Na mimi kuna kitu nakiona kwako. I'm telling you. Okay, mimi kwa upande wangu bana kwenye hili swala.
Yeah.
Unajua hizi mambo sio waga zinazuka tu. Sitaki kuamini kama baadhi ya watu ambao hata tukuwa tuwategemee kwenye hawa jamaa ma socialite wa ma DJs, wasanii, wachekeshaji, hiki ambacho wamekifanya wamekurupuka tu. Kwa sababu unajua hizi forms zina ada zake, si ndio? Sio kwamba unachukua bure. Iko hivyo, si ndio?
Zinalipiwa.
Na ni mkwanja mrefu, hata kama laki ngapi, laki 5 ama M ngapi, ni mkwanja mrefu tu. Sitaki kuamini kwamba eti mtu anaweza kanani, yeah, ni hela kubwa.
Hata kama ni 20,000 ni hela kubwa.
And kwa mfano mimi na nyie tunaweza tukawa tuna vibe, lakini sometimes labda mipango yangu hamjui nina plan nini, ukiachana na jinsi ambavyo tuna connect, si ndio? Yaani tunaweza kumwona mtu yupo kwenye scene ya uchekeshaji kwa muda mrefu na nini. Okay, kwa sasa hivi inakuja vuguvugu la mambo ya siasa, afu tunaona tu sisi kama mashabiki akifanya, kumbe ni kitu ambacho maybe amekiplan toka muda. And uongozi si tu kipaji, ni uwezo ambao sio kila mtu anao, si ndio? Lakini pia kuna vitu huwa tunavifanya kama sehemu ya fursa. Mimi naweza nikaonekana na fan base, and unajua sasa kuna uhalisia afu na kuna mitandao ya kijamii. Unaweza kuwa unatambulika kwa watu ambao umetengeneza nao connection kutokana na career ambayo unaifanya, iwe ni muziki, au uchekeshaji ama vitu vyovyote tu ambavyo vinahusiana na masuala ya burudani. Watu ambao wapo kwa ground, sio kila mtu ambaye anaweza kutengeneza, anaweza kuwa na connection na wewe ya moja kwa moja. Ndio maana watu mimi waga nashangaa, okay, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikachukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukakuta asilimia kubwa ya watu ambao wana react kwa kufurahishwa ama kutokufurahishwa, asilimia kubwa unakuta sio watu ambao wanapiga kura na nini, si ndio? And naweza nikakubaliana na wewe kile ambacho nakisema upande wa wajumbe, wanafahamu ni watu gani ambao ni sahihi kwa kuwapa mandate ya kwamba okay, sisi kwenye jimbo hili kupitia chama fulani, huyu ni mtu ambaye tumeona ni sahihi ambaye anaweza kafanyaje. Lichokuwa sasa unaona hiki ambacho kwa sasa hivi okay, naweza nikasema kwa msimu huu wimbi limekuwa ni kubwa sana kuona watu mbalimbali hasa kwenye masuala ya kiburudani kuonesha kwamba wanataka nafasi za uongozi hasa kwenye vyama husika. Usishangae ukaona baadhi ya asilimia kadhaa ambao ulikuwa hata huitegemei wakapata nafasi. Kwa sasa hivi unajua imebadilika and watu, sio kila mtu huwa anatuonesha uwezo wake mwingine ukiachana kile ambacho anakifanya moja kwa moja. Yaani kama mimi ni msanii, tumeona uwezo wako huku, lakini vipi ukiachana usanii, ninaweza kuongoza, ninaweza kuyasikiza matatizo ya watu, namna gani naweza nikawashawishi viongozi, ama namna gani ambavyo naweza nikatengeneza kurahisisha baadhi ya mambo ambayo jamii inahitaji kiurahisi. Lakini maybe kwa ukubwa jina langu inaweza ikanitengenezea vipi urahisi kama sehemu ya daraja kuwaaminisha viongozi, lakini pia wananchi at the same time, unaona?
Oh yeah.
So ni vitu vingi ambavyo kwa sasa hivi tunaweza tukavi experience, hasa kama watazamaji ama watu ambao sisi upande wa siasa sio kitu ambacho tumekipa nafasi kubwa sana kama sehemu ya maisha yetu, lakini muda ambao pia tunajifunza kwamba sometimes unaweza ukaiona ni kama fursa ambayo okay, mimi labda ni nafanya kitu fulani, lakini ngoja nijaribu huku nione kwa sasa hivi inawezekanaje. Lakini pia labda kwenye portfolio yake, hata kama anajaribu bila kutegemea, inaweza ikaa deal katike malaa, anaona inaweza ikamuongezea kitu. Na hata unajua hizi mambo sometimes unaona kama tumesema Mwijaku si last time alijaribu imeshindikana, this time tena kaja, yeah, sawa, okay, this time kaja kivingine.
Alijaribu kwenye ule uspika pia.
Anaweza akajaribu tena na tena mpaka mwisho wa siku ikafanikiwa, na huenda ilikuwa labda ni ndoto yake. Sometimes watu wengi sana tunaishi kwenye zile phases ambazo imekuja, okay, ni mazingira yameturuhusu kwa wakati wa kufanya hicho kitu, labda tuna ndoto zingine zaidi ya hizi ambazo sasa hivi tunazifanya. Yaani niona watu wanasema, Romy Jons anataka kugombea ubunge afu atakuwa mbunge kwanza mwenye tattoos na nini. Tumesahau mtu kama Sugu, labda mtu ambaye hana hizo mambo, lakini zamani alikuwa anafanya zile rap nini kuhusiana na maisha fulani na nini, okay, alikuwa anaiathiri jamii in a positive way na kadhalika, lakini ukiangalia zile gangster mentality ambazo alizonazo nini, lakini iliwezekana, si ndio? Means hizi ni mambo ambazo tunaweza tukasema tunazipa 50-50. Unaona? So nilikuwa nasema kuhusu Romy Jons, watu walikuwa wanasema zile tattoos na nini, what if akapewa nafasi? Tutakataa
Sasa
Wananchi ndo wenyewe wanao, si hatujui.
na wajumbe.
hapo kwenye hicho ambacho umekisema Giant, kwamba labda akipatiwa hiyo nafasi kwamba chama bana kimemteua huyu akashindane na wengine ili akaliwakilishe jimbo, si ndio? Ama aweze kushinda.
Yeah.
Kwa namna ambavyo wasanii wadau mbalimbali wa burudani wanavyochukua form na reaction ya jamii kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunakutana na wadau huku mtaani, tunaona wanaona ni mabadiliko mapya yanaenda kuletwa ya kisasa kutoka kwa vijana, au wanachukulia ni maisha ya wasanii kutaka kiki au fame ama kutaka ule tunasema umaarufu wa kisiasa tunavyoiona Chris.
Mimi nitakujibu kwa namna hii. Unajua zamani viongozi walikuwa wanapatikana kutokana na eneo wanalotokea. Kwa mfano hizi nafasi za ubunge na nini. Yaani kwamba wewe labda unatokea Nyamagana. Tunakujua wewe ni mzao wa Nyamagana, na asilimia kubwa wengi wao utakuta ni watu ambao walikuwa wanasaidia sana jamii.
Yeah.
Yaani wana mambo fulani wanayafanya kwenye hiyo jamii. Jamii inawafahamu vizuri. Fahamu kwamba asilimia kubwa ya wapiga kura pia, asilimia kubwa ya wale ambao wanakwenda kupiga kura, achilia mbali sio waliojiandikisha sio na nini, ambao watakwenda kupiga kura. Wengi watapiga kura. Lakini wale ambao wana yani wale wazawa kabisa wa jimbo wenyewe husika, achilia mbali sio majimbo ya mjini, zungumzia majimbo ya nje mengine hayo, unakuta ni wale watu ambao si watu wa muda mwingi sana wako mitandaoni. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yaani sio wale watu ambao wanafuatilia mengi ambayo yanaendelea kwenye social media. Kwa mfano leo bibi ambaye anateseka huko kijijini, labda ana changamoto fulani, wa mama sijui na nini, vitu ambao hawapo kabisa huko social media, hawamjui mtu fulani maarufu ambaye ameamua kubeba form kwa sababu yeye ni famous, si ndio? Sasa je, swali ni kwamba huyu mtu leo hii ameamua kuchukua form kwa sababu sisi tunamjua, maybe tunatumia social media, yeye ni maarufu, anafahamu changamoto za wale watu, hawa watu wanamjua, ushanifahamu vizuri. Inakuja issue nyingine ni kwamba kweli tutamuona okay, jamaa kwa sababu anajulikana ameamua kuchukua form, anaamini anaweza kawasaidia kwa uelewa wake. Ni kweli anaweza kasaidia, lakini je,
Chris, sorry. Angalia ile bunge ambalo limepita.
Yeah.
Si ndio? Sorry na kukatiza, sorry.
Sawa.
Babu Tale alikuwa connected na sehemu ambayo walimpa nafasi ya ubunge.
Anyway, ndio watu nasema hivi.
Mwana FA.
Sitaki kusema sana mambo ya Babu Tale. Ushaelewa?
Nakutolea mfano tu wa watu ambao tumewafahamu huku mijini but wameweza kupata hizo nafasi.
Okay, nitakwambia unachokisema. Nitakwambia unachokisema. Hao watu unaowataja, ukiangalia pia hata background zao sio mbaya. Sio, unanielewa vizuri? FA ambaye unamtolea mfano, hata leo hii angesema labda anakwenda kugombea mkoa wa Muheza, si ndio? Amegombea kwa Muheza, lakini background tu ya FA ambavyo amejiposition, hatujui movement zake ambazo alikuwa anazifanya. Alitengeneza ni mtu fulani mwenye heshima. Hapa nazungumzia wale watu ambao kuna mambo yao mengi wanayafanya huko yanajulikana. Sio nifahamu mambo ya hovyo. Leo wameamua kwenda kufanyaje, kuingia kwenye politics. Lakini kuna watu ambao unakuta wamegombea kwenye maeneo ambayo sio wazawa. Sio unanifahamu vizuri? Sio unanielewa?
Yaani unachomaanisha Chris,
Najua tutabishana tu hapa, but anyway, tuendelee.
Sio wazawa hayo maeneo. Swali langu, je, wanazijua changamoto za hayo maeneo?
ngoja tupate
Sio unanipata vizuri?
Kwa mfano tukizungumzia labda kuna watu unakuta labda wako mjini, si ndio?
Okay.
Kwa mfano tukimzungumzia labda Professor J na Mikumi, umeona ilivyokuwa, si ndio?
Yeah.
Lakini
Mikumi pia sio kwamba sema alikuwa huku mjini.
Ni kweli.
sawa, ndio nakuja.
Yeye ni miongoni mwa mifano hai kabisa.
Kwa mfano tukimzungumzia Mwana FA na Tanga Muheza, lakini pia ukija tukimzungumzia mtu kama Sugu ambaye alikuwa Mbeya mjini, si ndio?
Yeah.
Ni watu ambao kimjini Dar es Salaam walifahamika wakapata hiyo fame. Kwa mfano nimechukua na mfano ambao ameutolea Chris kwamba sawa alikuwa wako mjini, kuna namna tunaweza tusijue kwamba alikuwa connected vipi na maeneo yao, lakini mapokezi ya mtu kama Mwana FA alivyoenda kule Muheza, unaweza kuona kwamba kuna namna alikuwa kama Connected sana na wale tu.
Jamii yake ilikuwa inamjua vizuri, umeelewa?
Kwa hiyo sasa kuna mazingira ya mtu ambaye anaweza akawa amejijengea yanamfanya jamii imwamini anapoenda, ndio kitu ambacho na
Na mimi kwa kuongeza hapo hapo, kama mtu ametengeneza mazingira fulani kwenye jamii, sisi maybe tulikuwa tuoni kipindi ambacho Mwana FA ameamua kuchukua nafasi ya ubunge, alipokuwa yuko connected na jamii yake tulikuwa tuoni, si ndio? Same kwa Babu Tale na Prof Jizi na wengine ambao tumewafahamu upande wa masuala ya burudani ambao walipata na hizo nafasi.
Oh yeah.
Means kila kitu kinawezekana. Mimi sijataka kuichukulia poa hii kitu.
Okay, labda mimi nikukatisha hapo. Sisema kwamba haiwezekani.
Yeah.
Ninachokisema ni kwamba mambo yalivyobadilika sasa hivi ni kwamba okay, watu maarufu kwa sababu tu ya umaarufu wako unaamua kwenda kugombea jimbo fulani.
Yeah.
Kuna mawili. Yaani ili utoboe, ukitoboa kheri, lakini ili utoboe kuna vikwazo hivi viwili.
Yeah. Viwili.
Kikwazo cha kwanza, ukivuka cha wajumbe unaenda kukutana na wananchi ambao ni wapiga kura.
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 Ushanifahamu? Sasa kama uko kwetu ukisurvive huko kote, sawa, heri, kwa sababu sisemi kwamba hawastahili kuwakilisha, hawawezi kusemea matatizo.
Ndio.
Lakini je, wao wapo connected? Yaani unavyoenda, unajua kuna mambo mawili hapa. Mtu anaweza akaenda kuchukua form, sio kwamba ana nia ya kushinda kweli. Anakwenda kuchukua form labda tu kutengeneza CV yake kwamba kwenye maisha yangu mimi nishawahi kugombea, nishawahi kutia nia.
Yeah. Kuongeza kitu. Kutia nia.
Kuna mtu pia aliniambia kuna watu wanatafuta power. Kuna mtu unamuona kabisa huyu kweli kagombea, yani kwamba kuna power fulani natafuta, kwa sababu unapokuwa kiongozi kuna namna, kuna power utakuwa nayo. Yani kwamba hivyo vitu vyote tunavyosema labda
Kuita mheshimiwa, ukiita tu mheshimiwa ni power kubwa hiyo mzee.
Unajua swala la siasa ni hesabu ambazo kila mmoja anajua jinsi ambavyo anacheza navyo.
Yeah.
Unaona kama uko unasema namna ambavyo watu wako connected na jamii. Kwa kipindi fulani tunaona Baba Levo kuna kitu fulani alikuwa anakifanya, anazunguka si mambo fulani kuonesha si okay uongozi wa rais umefanya hivi hivi na nini, yeah.
unachapa kazi
Then pap tumekuja kuona kwa sasa hivi ni yeye anaonesha nia wapi kule Kigoma, unaona?
Kigoma.
Ni vitu ambavyo tulikuwa hatujajua. And kama nilivyokuwa nasema hapo mwanzo, unajua sometimes unaweza labda swala la kuwa mwanasiasa au kuingia kugombea sio ubunge udiwani inaweza ikawa sio sehemu ya plan, and ukaja kujikuta tu kwenye mazingira fulani ambayo tayari umekwisha kupata, una fame, unahisi kile kitu kinawezekana. Licha kwamba ukiangalia list ya watu ambao this time wameamua kuchukua hizi form kutia nia kwenye ubunge na nini, kuna namna unajua kuna mazingira fulani hata sometimes hata wanaoruhusu uchukuaji wa form wangekuwa wanatazamia. Yaani unajua kuna mtu ukiangalia huyu mbona kama anakuwa anatia dosari huyu. Hii inawezekana vipi?
That's what I'm saying.
Ni mwanachama na haki ya kichama.
Unajua sawa na haki, lakini pia unakuwa unaangalia vitu vingi.
Sasa ndio maana wakaweka wajumbe.
Ndio maana kuna wajumbe.
Yaani wao wanakuacha wakusanye hela zako za fomu, tupe hela ya fomu, hatuwezi tukakataa hela yako, lete hela itasaidia chama.
Itasaidia chama hiyo.
Lakini chama kama CCM, maana sasa hivi unazungumza asilimia kubwa wote ni CCM hao.
Ai, ni CCM ndo wamefungua ile pazia.
Ni chama ambacho kinajua nini kinafanya. Yaani mpaka imefika hapa ilikuwa bahati mbaya. Ushanifahamu vizuri. Wametengeneza misingi wao wenyewe, wana mifumo yao ambayo wameshaitengeneza kwamba ili uwe kiongozi kupitia CCM nitakuwa ufanye nini na nini.
1 2.
Na ndio unakuta wengi wamepikwa kupitia chipukizi sijui nini nini. Ushanifahamu. Though kuna wengine ambao unawataja wewe au maarufu kama FA, Babu Tale, ambao labda ukuwa uwazi kama unaweza kujua kuwa politicians.
Yeah. Yeah. Unajua mimi ningemwona mtu kama Jokate amechukua fomu ya ubunge, siwezi nikashangazwa.
Yeah. Wala ushangai.
Nikimwona mtu kama Nikki wa Pili kachukua fomu ya ubunge, siwezi kushangazwa.
Yeah.
Unajua kwa sababu tayari tumekwisha kumuona kwenye mazingira hayo, kwenye field ya uongozi moja kwa moja. Hatujaona ile connection ya mtu labda na foundation, ukiachana Shetta, labda na foundation fulani ambayo anaigusa jamii moja kwa moja, labda tabaka fulani kuwasaidia wazee au watoto wa kike au watu ambao labda kupata elimu kwa bei nafuu na vitu vingine vya kimaendeleo ambavyo jamii vinaigusa moja kwa moja. Asilimia kubwa ya watu maarufu sijaona hizi connection kati ya jamii husika na nani, kiasi kwamba unakuwa unapata wasiwasi, unatumia mwemko, unatumia tamaa za madaraka ama kupata mamlaka kwa ajili tu ya michongo yako na nini.
Nani? Alafu hicho ambacho umekisema Giant unajua kuna watu wako na hiyo michongo kabisa wanaigusa jamii moja kwa moja na ni watu maarufu, ila sijaona kwa mfano naweza nikakupa mfano.
Unaona? Hawaoneshi.
Kuna Mwasiti. Sijajua, unajua kuna watu ambao wamejitangaza, kwa sababu kuna watu ambao wamechukua fomu wametangaza, mwingine amechukua
Lakini at least Mwasiti dadake
Yeah.
kuna
ni mkuu wa wilaya, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni nafikiri.
Okay.
lakini unakuta yuko na ile Kipepeo Mweusi Foundation wataenda kusafisha mazingira.
Yes.
Umenelewa? Kuna mtu kama huyo, lakini mtu mwingine ambaye anafanya hizo za kijamii, kuna mtu kama Frida Amani, The Amani Foundation, unamuona huku anaenda kuwatoa kina mama gizani na nini. Yaani kuna watu wana harakati zao lakini wamechill. Na mazingira kwa mfano kama Alikiba kuna hizi samanini, si ndio?
Kimya kimya.
Samakiba.
Tumemwona pia Diamond shaitoaga misaada misaada, lakini nazungumzia zile unakuta hii ni program fulani. Ni kitu tumemzungumzia hata akiwa kwenye muziki, alikuwa akienda kuwakilisha wasanii kuzungumza, yani unamuona kiongozi.
Hata maandiko yake, post tweet zake Nikki wa Pili kabla hajawa mkuu wa wilaya, alikuwa anaonyesha kabisa ni mtu ambaye anapenda, ni mtu yes, anaweza kuwa kiongozi.
Alikuwa anaonesha kabisa ana upeo kwenye hiyo sekta. And swala la foundation ni misaada naelewa. Unajua sio kila mmoja ambaye anawiwa kuwa kiongozi au kama watu ambao tumeona kwamba kwenye kutia nia na ni sio unakuwa unaelewa. Sometimes mtu anaweza kana anafanya hivyo lakini mipango yake labda so kuja kugombea na ni so unaelewa mtu anafanya tu just mimi nataka kuisaidia jamii moja kwa moja, lakini sitaki kupewa mzigo mzima kwamba anatazamiwa sasa kwenye jimbo hili maji, si barabara, si kuondoa umaskini, swala la umeme kufikika kwenye vijiji na nini.
Kugombea.
Sio kila mtu ambaye anaweza kufanya hizo mambo au kusimama bungeni kutoa hoja, si masuala ya bajeti na vitu vingine ambavyo vinahusika nao yote. Yeye unajua kila mtu ana kwenye dunia ameweza kubarikiwa kivyake. Lakini swala la siasa kama nilivyokuambia kwamba ni hesabu. Sometimes unaweza ukaitumia kama fursa kutokana na mazingira wewe uliopo, kwamba kwenye nimefunguliwa mlango mmoja na Mwenyezi Mungu and then okay, naziona fursa, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, naweza nikapita hapa. Kwa nini this time nisijaribu hapa? Yaani sijaelewa ni kwa nini nilipokuwa nasema tangu mwanzo hii access imekuwa ni nyepesi sana kwa mtu yoyote tu kwamba naweza nikachukua form na and then nikatangaza nia na nini. Nimeshangazwa na Dogo Janja kuona kwamba hivi kumbe ni yeye anataka kuwa kiongozi ama ana uwezo kuwa kiongozi. Yeye unajua unakuwa unajiuliza moja kwa moja.
Oh yeah.
Okay, ukiangalia and
Ngarenaro boy.
Ngarenaro Republic.
okay, labda sometimes
Lakini bora hata Dogo Janja si anaishi Chuga yule.
Yule Chuga connected naye.
anashuga sasa hivi.
Anaishi Chuga. Kwani anakaa da?
Sasa wewe kwani tatizo ni kwamba mpaka yeye anakaa sehemu mtu kugombea mpaka.
No, yani unajua anyway.
Mbona umewashika sana kwenye hiyo sehemu?
Nani?
Umekomaa sana watu wakitoka.
Mimi sinajua wapiga kura ni kina nani. Yaani wewe ukapiga kura
Unajua
Anyway, iko hivi.
na watu wa Dar. Watu wa jimbo lako ndio unaogombea ndio watakao kupigia kura.
bilako sema kwa Dogo Janja, jamaa Chris, nani Giant ameshangaa kumuona Dogo Janja anataka kuwa kiongozi. Inawezekana pia kwa perception zake. Unajua tu jinsi ambavyo labda anamuona Dogo Janja na baadhi ya vitu, lakini kwa kuwa connected naye ni mtu ambaye hata akiwa da utashangaa Arusha Ngarenaro, na sasa hivi amekaa Arusha kwa muda mrefu sasa, ile ni kata yake, hatujui sasa kwenye hizi level za kiuongozi sasa.
Hivi tuashumu mtu kama Fidi angetangaza nia pale Ilemela, mngekuwa na doubt?
Fidi anajihusisha na masuala ya kisiasa, lakini ngoja ngoja basi nimalizie pointi yangu.
No, kuna sasa hapo ndo unaona kuna ukakasi. Ngoja nimalizie ambacho nilikuwa na okay, sawa, sema.
Hiyo ulioniuliza kuhusu Fidi. Unajua kwa nini? Fidi ukimwangalia ni kiwa pili, si ndio? Ukija ukimwangalia let's say Fidi, lakini pia kuna kipindi fulani Mwana FA. Unakumbuka Fidi alikuwa sijui kwenye chama gani kile chama ambacho kinahusika na masuala ya wasanii. Kuna baadhi ya vitu ambavyo walivipitisha, tunaona kabisa wao wako kwenye hivi vitu yani kuna harakati unaona wanajihusisha na viongozi serikali. Hata juzi alitoa maoni fulani kuhusiana na masuala ya reform na nini.
Sheria na nini zile. Yeah, ndo nicho kwa sasa mimi nilikuwa nataka kupata point yangu kati yako na Chris. Umeona mtu kama Fid Q, sio kwamba anaishi Mwanza, si ndio?
Yeah.
Anaishi Dar. Lakini hatujai kuona ile, ndo nilichokuwa nakwambia kuna uongozi na kuna siasa. Sawa. Fid Q umesema kwenye masuala ya uongozi na nini, hiyo unaizungumzia burudani moja kwa moja.
Burudani.
Sawa. Lakini ungemuona kaamua kuchukua labda kutia nia Ilemela ama Nyamagana, mimi ningesema naiona ni kama fursa, lakini kutokana kwamba tayari tumeona na ile experience ya kwamba anaweza kukaa kwenye umma kutoa hoja na nini, sawa, inawezekana, lakini sio kwamba ni upeo kila mmoja ambaye anaweza kufanya hizo mambo. Na ndio maana nakwambia hizi hesabu kidogo zinachanganya. So unaelewa?
Mimi niseme tu wajumbe, shikamoni. Nasubiri matokeo ya wajumbe. Wajumbe wanangu, wajumbe na wasubiri kwa hamu sana.
Wasikuangushe.
Mnajua nini cha kufanya wajumbe wangu.
Unashangaa kwenye 100%, 60% watu wamepita pale.
Washala kwa mtu ampata kura sifuri. Subiri wajumbe. Nilicheka ni nani alienda kugombea Iringa yule? Steve Nyerere.
Steve Nyerere, Steve Mangele.
Steve anakwambia kabla
Hivi Nyerere hajatia nia mpaka sasa hivi?
Mengele.
sijajua kama
Au kamua kimya kimya?
Unajua kuna ambao unajua si tarehe 28 Juni mpaka leo Julai 2, si ndio?
Steve Mengele.
Yeah.
Kuna ambao wameonyesha hadharani. Kuna mtu kamchukua zake fomu anarudi.
Hawezi kugombea Steve. Steve hawezi kugombea. Alichofanya na wajumbe kipindi kile.
Sema Steve naye anapambania kijamii nini hamuoni?
Wazee.
Wajumbe wanakwambia kabla ya kupiga kura walikuwa wanapiga naye story, wakampa moyo, wewe unatoboa baba. Hatukuachi.
Wewe ni wako sasa na pale si utatoa vitu.
Wabunge walivyoangalia kwenye box,
Sema, mnajua hata mimi miaka ijayo nikija kutia nia msinishangae.
Hamna kazi hapa.
Mimi na upeo na uwanda mpana upande wa uongozi.
Au sio?
Though kwenye sure, mimi toka umesikia, mimi toka ngoja nikwambie.
Fursa kijana. Sasa hivi kila mtu anaingia kwenye politics. Ingia kwenye politics.
Mimi primary nimekuwa shule ya msingi ningesema primary. Unajua kuna tofauti ya shule ya msingi na primary. Shule ya msingi nimekuwa monitor, sawa. Yeye kuanzia darasa la 3 mpaka la 7.
Okay.
Form 2 mpaka form 4 nilikuwa environmental prefect, sawa.
And then advance nilipewaga ule nini word prefect, nikaukataa, alafu nikaga behind kwa campaign.
So mlikuwa mnapiga kura nyinyi, ulikuwaje ukapewa tu?
Sia sasa nikawa behind ile kwenye campaign manager ya mtu ambaye alikuwa anagombea zile mambo na nini, akashinda.
Na akashinda.
Lakini baada kama miezi mitatu minne tukafukuzwa wote shule pamoja na mtu niye mpushi mpaka nani, kuna matatizo yalitokea.
Mpambania.
Nilipokuja chuo, kutokana uko ile una fight like upate sijui school, I mean upate hizi mambo za fears na nini na upush life. So yeah, sikuwa na ile zima chuo nilichokuwa nasoma, unajua kile chuo kinakuwa kina hizo mambo ya au uongozi na nini, so sikuwa na ile nani tena.
Mikopo nini?
Lakini mkija msije mkashangaa baadaye nikaingia huko mkasema yo, mbona imekuwa kama surprise, hii video inabidi uisave. Oya, hii video inabidi uisave kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Iseviwe.
Yeah.
Unajiandaa kwa baadaye.
Haina noma.
Sawa, lakini
Kuna jimbo langu Ilemela miaka ijayo.
yes. Yeah, uongozi kuna kuzaliwa, kuna kutengenezwa, si ndio? Lakini kikubwa ni kwenda kuwajibika. Wote mashule huko, mavyuo tumepita maviongozi kweli kweli, so baadaye miaka 40 50 huko tutakutana huko na wajumbe.
Tutakutana huko na wajumbe.
Hata mimi kwa kweli. Lakini sasa turudi hapa, hata mimi kweli na hiyo
Sure. Sawa sawa.
Nataka siasa tena?
mimi baadaye sana.
Sawa sawa.
Nchi kila mtu atakuwa mwanasiasa. Ni swala la muda tu.
Sasa turudi hapa. Swali langu lina connect hapa na kiongozi, si ni viongozi au sivyo?
Kuna utofauti wa kuwa mwanasiasa na wa kiongozi ujue. Wewe mwanasiasa.
Kiongozi. Sasa nirudi hapa. Hii wasanii na wadau burudani kuwa wengi hivi, ukiangalia 2020 ilivyokuwa, 2025 tunaona utofauti na wanaendelea kuongezeka zaidi. Wanavyopata nafasi au kwa waliopata nafasi na hao ambao wanachukua sasa hivi form na kutia nia, inabadilisha upepo wa siasa kuonekana kuna namna wanaenda vizuri ama taswira inaendelea kubadilika na kuonekana sio watu ambao wanaweza kufanya vitu. Tukiangalia kwa wale ambao walipata nafasi na ambao wanachukua sasa hivi.
Wewe unajua vitu vinabadilika kadri muda unavyokwenda, mazingira pia, mambo hayawezi kuwa the same wakati wote. Lakini misingi na sheria zinabakigi vile vile, umeelewa? Hata kama zitabadilika, zibadilike ovyo ovyo tu. Kwa hiyo watu, pepo ni kweli kila mtu kwa sababu ana haki, ana ruksa, hakuna anayekuzuia as long as ni mwanachama, chukua form, tia nia.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kuna unarudi kwenye roots, mizizi pale pale, wanangu wa kazi.
Au sio?
Wanangu wa kazi, wajumbe wao wanajua wajibu wao. Kwa hiyo yeah, ni upepo tu umebadilika kikweli, kwa sababu kama unavyosema hivi vitu hatukuvi experience miaka ya nyuma. Uchaguzi uliopita vilianza kidogo, uchaguzi huu pia vimekuja kwa kasi zaidi.
Vimeongezeka.
So unaweza ukashangaa tena uchaguzi unaokuja ikawa ni zaidi ya hivi.
Ikawa zaidi.
Kwa hiyo yeah, ni mabadiliko tu.
Unajua zamani tulikuwa tunashindwa kutengeneza connection kati ya burudani na siasa. Mwanzo walioziona hizi fursa mapema na wameweza kuzitumia vizuri ni kina Sugu, Professor J, wamefuata sasa hivi kina Mwana FA, si ndio? Licha kwamba bado kuna uchache mkubwa sana, lakini pia tumeona hata uwezo wao kipindi ambacho wamepata nafasi ya kuwakilisha bungeni na nini, si ndio?
Oh yeah.
Lakini impact namna ambavyo wameweza kuzigusa jamii moja kwa moja. Na sasa hivi nimeona access ni kubwa, like connection kati ya siasa na burudani imekuwa ni kubwa sana kwenye mazingira yetu kwa Afrika Mashariki. Naweza kusema Tanzania tunaongoza kwenye hili. Tumeona namna ambavyo baadhi ya wasanii imekuwa ni rahisi kuwafikia viongozi au viongozi kuwafikia wasanii, wanasiasa kuwatumia wasanii ama wanasiasa kupata msaada kutoka kwa wasanii. Mazingira yamekuwa ni rafiki sana, na nahisi ndio maana imekuwa ni rahisi kwa mastaa mbalimbali kuweza kuona kwamba okay, labda naweza nikajaribu sehemu fulani kupata nafasi na hata kuwatumikia wananchi.
Wananchi.
Lakini ndio kama mwanzo nilikuwa nasema, nilikuwa natamani hata ningefahamu kama huwa kuna vigezo kwamba okay, unajua sehemu eneo la kuwania hizi nyadhifa, sijui udiwani, ubunge, na sijajua waga wanazingatia elimu gani na nini, au ni unapaswa kujua kusoma na kuandika. Kwa sababu najua kungekuwa kuna vigezo kwamba inabidi uwe na background fulani, labda elimu fulani, labda kuna sheria fulani ambazo zimewekwa. Sijui kama hizi access ingekuwa ni rahisi kwa watu wengi, hasa kwa watu maarufu upande wa burudani. Hiyo nazungumzia in general, wana michezo, wasanii wa muziki, wa kuigiza, wachekeshaji na kadhalika. Sijui kama tungeona hii kitu moja kwa moja.
Sheria ipo.
Unasema
Sheria zipo, na ukiangalia let's say kwenye sheria tukiangalia kwa mfano kwenye bunge, mtu ili aweze kuchukua kuwania ubunge ama kupambania ubunge darasa la 7 awe anajua kusoma na kuandika, na ndio maana watu wakawa na ni
vigezo na sheria. Na ndio maana basi access imekuwa ni nyepesi
Sasa kuna mtu
rahisi
sana.
kachukua form na hajui kusoma na kuandika.
Kama nani?
Sasa tuna magari. Mtu hajui kusoma.
na kuandika.
Hivi yule Msukuma yule walisemaga
So watu kama wale yule ameenda kuchangia tu pesa yafo.
Yule darasa la 7 yule msukuma.
Ya form.
Kwa sababu wajumbe nao
Na ndio maana nilikuwa nasema nitamani kufahamu kuna vigezo vipi huwa vinawekwa kwa mtu ambaye
Hicho
ujue kusoma na kuandika.
anataka kutia nia.
ni kikubwa sana.
Uwe hujawahi kufungwa sijui jela sijui zaidi ya muda gani, kuna kipindi pia nasikia.
Sema kwa upande pia wa chama, uwe mwanachama hai ambaye unahusika kwenye kuanzia kuchangia kadi na vitu vingi.
Yeah. Mtu hajui kusoma na kuandika kaenda kuchukua fomu.
Sasa tukirudi hapa, tumezungumza kuhusu wasanii sana, watu wa burudani sana kuchukua fomu, na tumewataja hao ambao wamechukua, si ndio? Majina yao ni mengi na ambayo pia yako kwenye page zetu za Instagram na hapa pia tumewataja, si ndio? Ni mdau gani wa burudani ama msanii gani, iwe kwenye muziki ama kwenye filamu, hajachukua fomu na wewe yani unaona kama angeweza pia kutia nia au angetia nia, usingeshangaa ungeona na huyu ana kitu. Mimi nilimtaja Mwasiti kwa upande wangu hivyo, kwa jinsi ninavyoona na harakati zake. Kwa upande wako Chris iko vipi?
Ah, yupo sasa.
Hayupo eh?
Natamani ningemuona Nikki wa Pili kwenye engo. Nikki wa Pili ama Jokate.
Nikiwa pili ama Jokate?
Ama Jokate, yeah. Hii hawa watu wengine kwa sababu ni tayari nimeshaona wakiwa kwenye field ya uongozi.
Sababu zako?
Nimeona impact yao.
Sasa Jokate ni kiongozi yule CCM.
Eh?
Yule ni kiongozi CCM.
Si ni kiongozi sasa ametia nia kwani kwenye jimbo lolote?
Ah, hajatia nia lakini anasema ni kiongozi, labda sijajua sheria zao zinasemaje.
Huyu jamaa anasema kwamba ni sababu gani ambazo
Hata nikiwa pili pia ni kiongozi. Yaani kwa yani
Oh, okay.
zinazitoa. So nakwambia
Of
unaona angetia nia.
tayari nimeshaona mazingira namna ambavyo spirit, uwezo wa kuongoza, uwezo, ushawishi kwenye jamii, kwenye sekta rasmi ya uongozi, ni vitu vingi ambavyo vinawapa nafasi zaidi, na sitaki kuamini kama sitowaona watu wakijihusisha kwenye hii nani moja kwa moja.
course Jokate, yes.
Anyway, lakini kwa listi hii kubwa ambayo imeweza kuonekana, mimi to be honest mimi sijaona nini.
Kuonekana. Kwa wengi walioonekana hujaona.
Yeah, yani hiyo kwa mfano kama nilikuwa naangalia background ya Baba Levo na Mwijaku. Unajua hizi sometimes ili uwe kiongozi hivi unakuja kugombea kwa mfano kwenye jimbo langu mimi na vote au wanakupa access, chama kinakusimamisha, alafu nikiangalia background ya matendo ambayo unayafanya na ni anyway, ndio maana naweza kuambia nilichokuwa nasema mwanzo, hata yule rais wa ile taifa ambayo linapigana na Russia wanasema alikuwa mchekeshaji and then kawa rais Zelensky, si ndio? Tupo katika utandawazi na unaweza ukafanya kitu chochote, ndio maana usishangae mtu kawa si mtu fulani na ndio nasema
Kuwa mchekeshaji sio shida, si ni kazi kama kazi nyingine. Lakini kuna vitendo vya hovyo.
yeah, vitendo vya ovyo ndo ambavyo hata mimi navigusia kwamba yani background yako ikoje, mara umehusishwa sijui video sijui zimevuja sijui za nini nini, mara sijui umehusishwa na matukio fulani, mara sijui
Alafu ndo unataka ukatutungie sheria bungeni.
umehusishwa na masuala sijui kuwagombanisha wanafunzi, mara sijui mlikuwa sijui kwenye wapi Ulaya sijui mnafanya nini, mnaonekana mnavujishana, mnadhalilishana na nini. Sisi tunachukua kama part ya entertainment, then nakuja kutaka kuwa serious kwenye engo ambayo ni inataka ni sehemu ya chachu ya maendeleo na nini.
Ni serious. Sema hapo hapo kwa
Usijali, wajumbe watakuwakilisha.
That's another thing there.
hapo sema umezungumza hapo, ila kwa upande wa Baba Levo unajua si mara ya kwanza, alikuwa ACT na alishawahi kuwa diwani.
Relax. Baba Levo yule wa diwani na sasa hivi ni watu wawili tofauti.
Ni watu wawili tofauti.
Yaani wale
Sawa, lakini
Yaani baada ya kutoka jela, baada ya muda fulani
akabadilika maisha.
ngoja basi siende kumtetea, yani nazungumza kwamba ni tofauti, ana tofauti kidogo na Mwijaku.
ikawa tu ni la
Mwijaku ambaye hatujamuona kwenye hii kada ya uongozi. Umeona?
Baba Levo sio kwa ana uwezo wa kuwa kiongozi na ni msemaji mzuri sana. Shida yake ni kwamba ashachafua mambo mengi sana hapa katikati.
Kabisa.
Yaani ameshajiharibia.
na
Ushaelewa? Kwa hiyo leo hii mimi sijui wana Kigoma wakasema mimi sio mtu wa Kigoma. Wao kama wataona nafani wao sasa.
Ndio.
unajua
Lakini ningekuwa Kigoma kura yangu nisingempa.
Chris na Sadi.
Usingempa nani Baba Levo?
Unaona kwa mfano sometimes yani mimi sitoshangazwa kwamba tukiona mtu fulani ambaye ulikuwa mtegemea ama hautamani hata kuona akisimamishwa ikatokea. Sometimes unajua wanaangalia na sehemu ya jimbo, wanaangalia mpinzani ambaye atakuwa pale na mtu ambaye anaweza kuwa na ushawishi ambaye anaweza kutikisa sehemu husika. So chochote kitu kinaweza kikatokea jamani.
It is what it is, man.
Msishangazwe pia na hiyo. Unaweza kukuta kisiku pale kimesimamishwa and then wanaangalia okay, nani ambaye anaweza kuwa na ushawishi kidogo kwa jamii, akasema kwa nini huyu jamaa tusimpitishe?
Baba Levo.
Okay, mlikuwa mnachukua poa ni yo man, haya ni matokeo ni kama kwenye mpira yani. This time huwezi ukasema mtu fulani kwamba ni bora zaidi ya mtu fulani ama mtu fulani nani. Ni karata tu zinachangwa.
Sema pia nimependa kuona pia wadau mbalimbali. Niliona ujumbe wa Roma, ilikuwa ni jana, anasema alikuwa anawadis watu ambao ni sisi watu ambao tunawazunguka, wale watu ambao wanachukua fomu au wameteuliwa.
Yeah.
Unajua kabisa mtu ana uwezo, lakini wewe unamwambia unyama na nini, kwa sababu unajua kuna chochote kitu utakipata. Lakini pia nilimuona mchekeshaji Mr. Mwanya, naye akawa anasema mtu akipata vi followers Wachache tu Instagram na nini, anaamua akachukue jimbo ama akatie nia na ajui kwamba anaenda kudili na watu ambao wana matatizo serious, ndio? I like pia ujumbe wa kwake Oscar Oscar anasema mimi bana nipo huku Kaliua kwa harusi ya ndugu yangu, sio kwa ajili ya kufanyaje? Ya kugombea.
Kuna namna nyingine wanaweza wakasaidia jamii, sio kila mtu aende bungeni babu.
Yeah.
Hata nje ya bunge, si ndio?
Bunge tunategemea ni chombo kinachotunga sheria za nchi. Sasa kupeleka watu wenye mambo ya hovyo,
Maamuzi ya mtu kuamua kutia nia yaheshimiwe, lakini pia mtu ambaye anaamua kutia nia pia inabidi ajitafakari.
aangalie pia, atuheshimu wananchi kidogo.
Yani yeah, yani sio kwamba like unaitumia kama sehemu ya fursa. Una uwezo wa kuongoza, una uwezo wa kuwasaidia watu. Upo kwa ajili ya maslahi yako ama upo kwa ajili kwa maslahi mapana ya jamii ambayo unataka uweze kukupa mamlaka kuwawakilisha.
Oh yeah.
Unaona?
Oh yeah.
Yeah.
It is what it is. Bana, si tumezungumza hivi kupitia recap na SnS kuhusiana na wadau mbalimbali wa burudani ambao wamechukua form, lakini pia kutia nia, na leo ikiwa ni siku ya mwisho, leo Julai 2, linafungwa ile jalada la upande wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kuchukua ubunge, lakini pia udiwani, lakini pia ujumbe wa baraza la wawakilishi. Kwa hiyo tumeona wadau mbalimbali, tunafurahishwa kwa sababu pia inaendelea kuongeza chachu kwenye game.
Hivi Master J angegombea vipi? Au angetia nia Master J?
Afu ulimsahau Rita.
Sitaki kutia neno bwana. Niacheni bwana. Leave me alone.
Hautaki bado Master Jeni.
Au P-Funk, au P-Funk Majani.
Hapana, niacheni bwana.
Au P-Funk Majani.
Oh yeah.
Maliza bwana.
Oh yeah. Kwa hiyo tumezungumza hivyo kwa namna ambavyo kwa upande mmoja tunafurahi kwa sababu wanachangamkia hizi, kwenda kutumikia wananchi kama ni mtu ana nia kweli, lakini pia kwa upande mwingine tumeangalia upande mwingine wa wananchi, lakini pia kuna ambao tumewataja ambao tunawishi wangewania hizo nafasi, lakini pia kuna ambao tumependezwa, tumeona kabisa naam, well deserve. Wewe kwa upande wako acha maoni yako kwenye uwanja wa comment. Ni msanii gani, iwe ni katika upande wa muziki au filamu, hajachukua form, ulitamani kumuona akichukua form, kwa sababu bado pia kuna vyama vingine, si ndio?
Yeah.
Atie nia. Lakini pia ambaye labda amechukua kabisa, mbona ukakasi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye uwanja wa comment. Bana, nenda kapakue SnS Premium, uendelee kuenjoy na kufurahia vitu vingi sana. App Store ukienda unaikuta, ukienda Playstore unaikuta vizuri kabisa, na utafahamu story mbalimbali, habari mbalimbali, lakini pia hadithi, simulizi na kuwafahamu watu mbalimbali mashuhuri. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Ametisha sana Chris Favors hapa. Big shout out kwake Jacob Janman. Tumezungumza vitu vingi sana. Mimi pale Instagram kwa jina la Sadi TZ underscore official. Ukienda Instagram unamtafuta Chris Favors hivyo hivyo, lakini pia kwa upande wa Giant, utaandika Janman unampata vizuri kabisa, si ndio?
Yeah.
Ai ai.